Ukiingia kwenye mzunguko wako wa hedhi, anza kuhesabia katika ile siku ya kwanza ambayo umepata damu. Yaani kama kwa mfano umepata leo damu yako, yani umeingia period leo, anza kuhesabia hiyo siku ndo siku yako ya kwanza ya mzunguko. Maana yake anza kuhesabia katika hiyo siku mpaka siku 14, kwa sababu siku ya kwanza mpaka siku 14. Hiyo siku ya 14 ndiyo siku ambayo yai tayari linaachiliwa kutoka kwenye mji wako wa uzazi kwenda kwenye fallopian tube moja kwa moja. Sasa ikiwa utashiriki tendo la ndoa katika hizo siku 14 kuanzia ile siku ya kwanza mpaka siku 14, ile siku ya 14 ikiwa utashiriki tendo la ndoa pale, una urahisi sana mkubwa wa kupata ujauzito. Lakini sasa kuna uwezekano pia ukaanza kushiriki siku 2 kabla ya ile siku ya 14, maana yake ukaanza kushiriki kuanzia siku ya 12 mpaka siku ya 14 ukaendelea unashiriki, kwa sababu hapo itakuwa ni siku zako za hatari. Lakini ili upate ujauzito, hakikisha mirija yako iko vizuri, hakikisha hauna changamoto ya mayai kuto kupevuka, lakini hakikisha homoni zako zimebalance, ziko vizuri. Ukifanya hivyo, basi ni rahisi sana kupata ujauzito. Hebu share video hii kwa wenzako ili waendelee kujifunza, lakini usisite kunifollow kwa sababu bado kuna video nyingi ambazo nimekuandalia, utaendelea kujifunza mara kwa mara. Dr. Kassim na afya ya mama na